To die does not deserve to live themselves. And those criminals are known. And the police officers wale ambao walikuwa hapa security team, mimi nimesikia jana wamebadilishwa. Hiyo nashukuru, but that is not enough. We must flush out. Between Kericho and Kisumu, we share such a big boundary. So many towns, Muhoroni, Koru, Kapsorook, Kipsitet, yote tunapatana na watu wa pande hii. So hii vita ya Sondu, there must be something that is inside of it. Your Excellency, do not leave this region on Monday kabla ya kutoa amri ya hawa wakora ambaye wanasumbua watu pale Sondu washikwe na wasafirishwe pahali wewe unajua ulisema wanafaa kwenda, sio mimi nilisema. So wacha tu niseme ndugu zangu, tuzidi kukaa pamoja na tupendane. Sisi kama Kalenjin na Jaluo, sisi ni kitu kimoja. In fact, I ran into problem one time, the last point, Elisha, sababu nilisema hii 2022 the worst that can happen is that a Nilot will be a president. Hasa it happened that ni this Nilot that became a president. Nyinyi tumieni yeye, wacha awatengenezee barabara, atengeneze kazi kwa vijana, alete pesa, maendeleo na kila kitu. Huyu ni mtoto wenu. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mlijenga yeye kwa ODM mpaka akafika mahali amefika? Kwa hivyo akikuja hapa anakuja kulipa deni, si ndio? Rais, lipa deni ya watu wako wa ODM tafadhali. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Dr. William Oduol, the Deputy Governor of Siaya. Makofi. Oduol Denge.